Wajir. Kongamano kuhusu elimu limeendelea leo Ijumaa kwa siku ya pili, huku washikadau wakitoa wito wa elimu na maendeleo ya ujuzi kuwekwa kwa misingi ya mageuzi ya kiuchumi nchini humu nchini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat ambaye amekita kambi kule Wajir.
Kwa siku ya pili, washikadau katika sekta ya elimu walikusanyika hapa katika shule ya msingi ya Wagberi wakifanya mijadala ya ngazi ya juu kuhusu jinsi elimu inaweza kuwa msingi wa mageuzi ya kiuchumi ya Kenya.
I would like to give you half a minute.
Mjadala wa leo ukilenga kuwawezesha wanafunzi kupitia maendeleo ya ujuzi, hasa kupitia TVETs.
Today was an intense discussion on the opportunities that are presented by skills.
We are now gone as far as having practical technology, where our friend Dennis has even been able to appreciate the robots, and there is much, much more that is available within our space.
Katibu wa TVETs Esther Muoria akibainisha kuwa Kenya imetoa zaidi ya wahitimu 9,500 ambao wamepata ajira nje ya nchi, akisema kuwa mwelekeo sasa umebadilika kutoka mafunzo kwa matokeo pekee hadi mafunzo yenye matokeo ya ubora.
The TVET space trains people who are the doers.
Aidha, washikadau wamesema kuna haja ya elimu ya vyuo vikuu na TVET kuwiana, yani kuenda sambamba.
We are not looking back, both in as far as recruitment is concerned, improvement of infrastructure is concerned, and the training of the young people.
What comes out of one level, basic, must be good enough for the next level, whether it's TVET or university, so that together, working closely, hand in hand, we produce the manpower that this country needs and globally.
Kesho Jumamosi, mazungumzo haya yataangazia mustakabali wa Kenya hasa kupitia elimu na ubunifu. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.